Restoration Program. We also thank you for rallying the nation during the Mazingira Day to rise, plant, grow, and restore our ecosystem. You have reminded us that tree growing is more than just an act of planting. It is an act of nation building, of peace, of prosperity, and of a promise. Through your vision, we are restoring ecosystems across the country. From the Mau, of which we are doing today, the Mau Forest Complex, to Mount Elgon, from Tsavo to the coastal mangroves, and across the arid and semi-arid lands, which make up 70% of our nation's landmass. In these landscapes, we are nurturing life where the earth was once bare, turning dry lands into green corridors of opportunity and resilience. Your Excellency, this program also strengthens peace building as shared forests and waters unite communities across borders, transforming conservation into a bridge of harmony and shared prosperity. To meet this vision, Your Excellency, we have anchored our actions into strong policies, processes, and strategies as a ministry, developing the bamboo strategy, agroforestry strategy, commercial forestry strategy, among others, including regulations such as the Forest Conservation and Management Act. These frameworks, we believe, will turn green growth into green wealth, ensuring that forest restoration becomes both an environmental and an economic revolution aligned to the bottom-up economic transformation agenda. Your Excellency, as we launch this Mau initiative, we are not just planting trees, we are growing livelihoods. We are restoring ecosystem and securing Kenya's climate future. May every tree we grow today and beyond, in time and in space, stand as a living symbol of your vision for a Kenya that is green, that is peaceful, and that is prosperous. And with those few remarks, thank you very much, Your Excellency. Na sasa tungeweza kupata nyimbo tukikaribisha Mheshimiwa Rais. Nimeelezwa tutakaribisha kwanza Susan Governor ambaye atakaribisha Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Poleni kidogo. Before I know mnataka kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais. But before that, wacha nimkaribishe kidogo tu our mama county, Mheshimiwa Lisa Chelule.
Asante sana Governor kunipatia nafasi. Your Excellency na wageni wote ambaye wamefika hapa, nataka kuchukua hii nafasi ni kushukuru sana sababu ya kufika hapa. Na kabla sijaendelea kusema hivyo.
Leo peke yake, nitakuwa hapa leo, nitakuwa hapa kesho, nitakuwa hapa kesho kutwa, si ndio? Kwa sababu Nakuru County ni county kubwa, na hapa Nakuru County tuko na mpango ya kutosha ya kubadilisha Nakuru County. Nimeshirikiana na hawa viongozi wenu kutoka governor, waziri, pamoja na wabunge wote, senator akiweko na wale wengine mpaka na MCAs, ili tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya Nakuru County. Ya kwanza tumekuja hapa kwa sababu Mau Forest ndio msitu wa muhimu zaidi katika taifa letu la Kenya. This is the largest water catchment area in the Republic of Kenya. Hapa ndio mito karibu 12 inaanzia hapa Mau Forest. Na kwa sababu hiyo, katika ile mpango yetu ya kupanda miti Kenya, mpango ya kupanda miti bilioni 15, kati ya sehemu ambazo tutaweka kipao mbele ni msitu wa Mau. Wengi hawakuamini ya kwamba tuko na mpango ya msitu wa Mau. Wengi walikuwa wanaongea porojo na fitina kuhusu msitu wa Mau. Wengi wanaongea hawana mpango, but we have a comprehensive plan on how to restore Mau Forest and use it as a source of livelihood and use it as a source of water for all our rivers and to make sure that we can derive benefits from Mau Forest. Sababu hiyo kule Narok tumeweka ua ama fence kwa mambo ya msitu wa Mau Forest, na ndio tumekuja sehemu hii ya Nakuru County ikiungana na Kericho County. Na mimi nataka nishukuru wananchi kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa agents wa program ya restoration ya Mau Forest. Hapa chini tumeonyeshwa vijana karibu 450 ndio wanasaidia katika kupanga vile tutapanda miti katika Mau Forest. Na mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi. Mpango yetu katika mpango wa Mau Forest ni kuhakikisha kwamba ile sehemu ambayo imeharibika, ambayo inahitaji restoration, karibu ekari 33,000, 33,000 hectares of Mau Forest requires restoration because it is degraded, na watu wamekata miti na sehemu hiyo imeharibika, na ndio tumeanza safari hiyo. Every year we are going to do 3,000 hectares so that in 10 years we will have restored 33,000 hectares of Mau Forest so that we can continue to derive water resources, forest resources, and livelihoods for the residents of Nakuru County and for the people of Kenya in general. Sababu hiyo mimi nataka nishukuru wale wote wamehusika, hasa wizara ambayo inahusika, wizara ya mambo ya mazingira na misitu, PS wangu Bwana Ng'eno ambaye sasa ndio champion ya restoration ya sehemu hii, na mimi nitawaeleza ya kwamba we are mobilizing the whole of government to make sure that our program on restoration of our degraded areas and the planting of 15 billion trees and restoration of 10,000 hectares of degraded areas around Kenya is done. Tayari tumekubaliana ya kwamba itakuwa ni shughuli ya Wakenya wote na serikali nzima. Hapa tutakuwa na wizara ya misitu na environment, wizara ya public works, wizara ya trade, wizara zile zingine zote ikiwemo ya public service, kwa sababu tunataka kujumuisha watu wote katika hii mpango, vijana kwa wazee, kina mama kwa wasichana, tuhakikishe ya kwamba hii program inafaulu. And let me announce here today in Mau Forest that we are putting together a consortium, including National Youth Service, to work with Kenya Forest Service so that we can re-establish 300 nurseries around Kenya and 17 mega nurseries so that we can generate a billion trees every year or a billion seedlings every year for plantations around Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, wananchi wanataka kupanda lakini hakuna miche ama hakuna seedlings ya kutosha. Now we have put together a comprehensive plan that is going to involve Kenya Forest Service and the National Youth Service working together to re-establish 300 nurseries in our forest areas and another 17 mega nurseries so that we can generate a billion seedlings every year for planting. And that exercise is already on course. An MOU has been signed, and we are going to make sure that sisi wote tunashirikiana katika mpango huo. Mimi nataka niwaulize wananchi, kila mmoja wetu tushiriki katika kupanda miti, sio Mau Forest peke yake, hata manyumbani kwetu tupande miti. Wananchi wa hapa, tafadhali mimi nawauliza, ili tuendelee kupata mvua, tuendelee kupata mbao, tuendelee kuendesha biashara zetu, lazima tusaidie na tuchangie katika mambo ya misitu. Na mimi nimefurahi sana kuona wananchi wengi wamejumuika na hiyo kazi, na tunaendelea katika pande zote, sehemu zote za Kenya katika mpango huo. Leo vile vile nimewaeleza, nimekuja hapa kwa mambo yenu ya maendeleo.
Tumeanzisha leo barabara ya kutoka hapa unaweza Kinamba? Kinamba hapa chini. Hiyo barabara ya kutoka Kinamba kuelekea mpaka mahali inaitwa Chepkino, hiyo pande ile ingine. Hiyo barabara tutawajengea. Hii barabara ya kutoka Kiambereria hapa, nimesikia vile mmesema. Kiambereria hapa kupitia hapa kwenu inaitwa Baringo ama wapi hapa, kuteremuka mpaka ifike Kuresoi Shopping Center na iteremuke iende mpaka Chepsir. Hiyo barabara vile vile mimi nataka niwahakikishie yule mtu tumepatia, asipofanya hiyo kazi tutatafutia yeye kazi ingine, tutaleta contractor mwingine. Amesikia vile mumesema. Alikuwa ananiambia ati mvua inamsumbua, saa zingine inanyesha. Lakini mimi nitamkaza nimwambie ya kwamba hiyo kazi lazima atimize, kwa sababu wananchi wa hapa ni wafanyabiashara, wananchi wa hapa ni wakulima na wanasumbuliwa kufikisha mazao yao sokoni. Tumeelewana? Vile vile mumetuuliza barabara ingine ya kwenda mpaka Itare inaitwa Maji Punda. Hii Maji Punda, punda huyu alikuwa na maji gani? Mahali inaitwa Maji Punda inaenda mpaka Itare. Pia hiyo tumekubali na saa hii imetangazwa kandarasi ya kujenga hiyo barabara. Pia kuna barabara ingine mumetuuliza ya kutoka Kipkoris mpaka Kabucho. Hiyo barabara vile vile tumetangaza na tutawajengea. Hapa Nakuru County tuko na barabara kilomita 230 mpya ambayo tutajenga hapa Nakuru County. Tumetafuta pesa, nyinyi mnajua kuna barabara nyingi tulizianzisha zikakwama kwa sababu pesa iliisha. Sasa tumepanga vizuri, na mimi nakubaliana na gavana wenu, sio Nakuru peke yake. Mimi nimetembea Kenya mzima. Shida kubwa wananchi wanasema ni barabara. Wananchi wanahitaji barabara, na ni kweli